Asifiwe. Kwa majina naitwa Ulimwengu, kwa wanaonifahamu na wasionifahamu, hilo ndio jina langu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kuwepo mbele yenu. Hebu naomba nisaidie akaka kitu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kuwepo mbele yenu. Si kana kwamba mimi ni bora sana kuliko wengine, lakini ni kwa sababu neema yake ni kubwa sana. Abiria, chunga mzigo wako tafadhali sana. Bado nataka niulize swali moja kabla sijaendelea. Hivi tuna wamungu wangapi?
Umoja.
Mmoja.
Naomba mnijibu na roho yenu yote moja ikiwa inaelekea huko.
Tuna Mungu wengi.
Kuna kidole.
Ndio baba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuna Mungu mmoja.
Asante.
Tuna wamungu wengi.
Ongeza hoja yako.
Nasema tuna wamungu wengi, maana hata katika dunia hii kuna Mungu wa dunia hii.
Sawa.
Ndio maana nasema kuna wamungu wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimeuliza hili swali? Najua mimi sikuwa hapa jana usiku, lakini nilikuwa hapa mapema sana leo. Na tulianza kusikia unabii tangu asubuhi waliokuwepo hapa, na mpaka leo tunaendelea kusikia unabii. Tulitoka kupiga magoti hapa sisi kwamba tumetengeneza ya kutengeneza. Haijapita hata saa moja tumeambiwa kwamba humu tuna dhambi. Hivi Mungu alitusamea ama hajatusamea?
Haleluya.
Hivi makosa ni ya sisi ama makosa ni ya wanaotoa unabii? Hebu tunyooke tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makosa ni ya kwetu ama makosa ni ya wanaotoa unabii? Nisaidie kusoma kitabu hiki kabla sijaendelea kwenye somo. Nitaongelea somo ambalo litasema pande mbili za wokovu. Pande mbili za wokovu, yaani wokovu na pande mbili. Ila sisi tumezoezwa kuoneshwa upande mmoja, yaani upande wa raha. Lakini leo ningeomba sana kuzungumza pande mbili za wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na ningetamani sana tujaribu kuelewa kwa nini naongea somo hili, kwa sababu upande mwingine wowote ikikufikia kwamba imetokea hivyo, basi usianze tu kumlaumu Mungu na kusema labda pengine Mungu ameniacha. Hapana, wewe hiyo tu ndio maisha yenyewe ya wokovu. Nisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 13 na mstari wa 15, ndio,
Amen. 13 13 Wafalme wa Kwanza
na 15,
13 15.
ndio,
Nisome katika jina la Yesu.
soma,
Wafalme wa Kwanza sura yake ya 13 aya ndogo ya 15.
ndio, nasemaje?
Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula.
Ndio, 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 ndio,
Mstari wa 16. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa.
sawa. Kwa nini? Kwa nini? Ndio.
17. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Aha. Sawa. Sawa.
18.
Anasemaje?
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, urudishe pamoja nawe nyumbani kwako.
Akasemaje? Sawa. Sawa. Ndio. Endelea.
Niendelee?
Ndio.
Nyumbani kwako ale chakula.
Soma kama mzungu baba, tuendelee.
Ndiyo baba, narudi 18.
Ndio.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, urudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji.
Sawa. Ndio. Ndio.
Lakini alisema uongo.
Ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni historia ya mtu mmoja aliyetoka Yuda akaenda kwa mfalme fulani wa nchi nyingine. Alipokwenda huko, ajenda yake ilikuwa ni aende aongee na madhabahu. Madhabahu namaanisha hii hapa. Alipokwenda kule akamkuta mfalme yuko pale anafukiza uvumba. Mungu alimwambia neno moja, ukienda huko usikuli wala usikunywe. Akafika akamaliza kazi yake. Ukitaka kusoma vizuri anzia 13:1 utaiona hiyo shughuli. Yule jamaa akafika kwenye madhabahu akaongea na madhabahu. Baada ya kuongea na madhabahu, ilibidi mfalme astuke kidogo, akataka amkamate yule nabii.
Biblia inaambia kwamba mkono wa mfalme ukakatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mkono kukatika, mfalme akasema, hapana, mtu wa Mungu, naomba nisamehe. Hebu mkono urudishe basi, urudishe. Mkono akaurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu zamani walitembea na upako wa hali ya juu, ambao walikuwa wanatembea na Mungu. Upako ulikuwa wa hali ya juu sana. Yaani kiasi kwamba mkono utakatika leo na akubandike na wenyewe utakosa kumheshimu. Sasa alipofanya hivyo, yule mfalme akamwambia, hamna mtu wa Mungu, nakuomba basi twende kwangu ule chakula. Nabii akakataa. Kwa hapo alifanikisha. Akaanza kurudi. Alipoanza kurudi, mimi nahisi nikikisoma vizuri kitabu ni kama yule mfalme aliliongea lile jambo hadharani. Watoto wa maana hapo najaribu kusema hapo alikuwa ni nabii mkubwa kwenye ule mji. Taarifa ilipomfikia akataka mpotoshe mwenzake. Nabii ndo anampotosha nabii. Akafika akamwambia, hapana, mtu wa Mungu, na mimi nami ni mtu wa Mungu, nami nimetumwa. Mungu ameniambia hivi, malaika ameniambia urudi kwangu, uende ujipikie chakula alafu utaendelea na safari. Ungekuwa wewe nabii wa pili ungechukia sana. Alirudi. Biblia hapo imesema, lakini alifanya nini? Alisema uongo. Aliporudi akala chakula. Nabii yule yule aliyemdanganya akamwambia, umekosa. Umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Utakapokwenda haufiki, utafia njiani. Na alipokwenda akafia njiani. Nani alaumiwa? Ni nabii aliyedanganya ama ni nabii aliyedanganywa? Alikosa kutii maagizo. Sisi tunamwabudu Mungu mmoja hapa, hatuna Mungu wawili hapa. Na kama Mungu mmoja ametuambia tutubu, tumefanya hapa ambapo bado tulikuwa hatujafanya hapa sisi. Tutazunguka mlima mara ngapi? Bwana Yesu sana.
Amina.
Tunazunguka mlima mara ngapi sasa? Mungu anaposema nyuma kunakuwa jambo la kulithibitisha neno lake. Atoe neno bure. Naomba sana wazee wetu ambao mnatuongoza na wamama wa vyumba, mwe mnatoa elimu. Mungu, mtoto, unataka nini? Viongozi wetu mwe mnatusaidia sana. Roho Mungu hawezi tu akasema ni titiri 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 alafu hakuna ujumbe. Sisi tunachohitaji hapa ni neno. Mungu anaposema, hata malaika wa kutoka mbinguni aliposema na watu, Danieli alitokewa na malaika. Yohana alitokewa na malaika. Walimwambia titiri titiri titiri. Walimwambia vitu vya wazi tu akaelewa hayo mambo. Sisi hapa tunatoka na mafumbo mengi sana. Kwa hiyo Mungu anaposema na sisi tujue Mungu anatutaka sisi tufanye nini. Mara kweli kuna ambao hapa waliongea kwamba tufanye nini, lakini sio tu kuongea ongea tu kwa sababu unaongea. Hapana, mtu wa Mungu. Sisi tunatamani tusikie neno. Kwa sababu wakati na mimi nikifika hapa naweza kufanya eti sina mimi na vile. Mtanielewa? Mnataka mimi niongee maneno? Na ndio maana najaribu kuongea hata taratibu ili mfanye nini? Mnielewe. Kwa hiyo hata Mungu naye akimtumia mtu anataka watu waelewe. Sasa shughuli ni kwamba Paulo ndo ambaye aliambia hili jambo kwamba ukija kwangu unanena kwa lugha, mimi sikuelewi, wewe ni nani kwangu kichaa. Kwa hiyo sana. Kwa hiyo tujitahidi watu wa Mungu. Tuna Mungu mmoja hapa tunayemwabudu. Haya ndio mambo ambayo pia hata mzee Andrea aliwahi pia tukuyakemea mahali fulani. Tuko kwenye wingu moja hili, manabii mengi tofauti, mnapingana nyewe kwa nyewe. Wingu moja hili, wingu moja hili, wingu moja hili. Haya, mimi siko kuandika title inayosema kwamba pande mbili za wokovu. Pande mbili za wokovu. Wokovu ni kile kitendo cha Mungu kukutana na wewe alafu yeye kutaka kuyaongoza maisha yako. Yaani wewe uishi kutokana na kile ambacho Mungu anakutaka ufanye. Neno wokovu halijamaanisha kujiunga na dini.
Huyo mtoto asiburudi bwana, huyo mtoto asiburudi
Mama yake mtoto tutampiga faini. Wokovu haijawa na maana kwamba kujiunga kwenye dini ama kujiunga kwenye chumba cha maombi ama kikundi fulani. Wokovu ni shughuli nyingine pana sana. Mtumishi Yohana, sijui unanipata baba? Ha? Sawa sawa. Wokovu sio kujiunga na vikundi fulani ambavyo pengine tunaita vya maombi ama vikundi vya kwaya ama kikundi fulani. Wokovu ni zaidi ya hapo. Kwenye vikundi tunajaribu kujiunga ili kutafuta njia ya kuishi sawa na wokovu.
Lakini waliookoka zamani ukiwasoma vizuri waliishi maisha ya kwao kwao kabisa. Walipokutana Yerusalemu walikwenda tu kwa ajili ya ajenda fulani. Sasa pande mbili za wokovu, upande wa kwanza ni upande wa raha. Wokovu una raha sana. Ila upande wa pili ni upande wa shida. Tuna tatizo moja tunaojitaga waombaji. Tukiwa tunacheza hapa tunachezaga kweli kweli, ila saa ya neno tunasinziaga. Yaani hicho ndo mara 10 nasemaga hapa mimi. Wakati mwingine viongozi mwe mnatusaidia, neno lio linatangulia ili muachie show zao nyuma. Kwa sababu sasa tumeanza kusinzia. Yaani mwe mnafanya tu sifa na maabudu imepita na hata hapa imeshapita. Tuna ama pale pale tu mwanzoni nguvu haya neno. Mengine tutaendelea baadaye. Kwani ni dhambi? Sio dhambi. Basi. Tuwe tunafanya kwa sababu hapa wengine mpaka tutakapomalizia hapa. Wengine mpaka usingizi unaendelea. Ila mimi nitakuwa na wataja nikikuona unasinzia na kutaja jina. Nakwambia umesinzia. Ama nakuja kuenjoy. Sasa upande wa kwanza wa wokovu nimesema ni upande wa raha. Unajua mtu anapookoka, wokovu unakupandisha thamani sana. Mimi na umri wangu wa katikati, kuna wazee wananiitaga mimi mzee.
Amina.
Kuna wazee wakiniona wanajiona kwamba wanaongea na mtu wa maana sana. Lakini pia naletoa kesi ambazo ziko juu na ufahamu wangu. Kwa nini? Kwa sababu ukiokoka kabisa, wokovu unakupandisha thamani. Wokovu anasema kwamba nitakuketisha ukae pamoja na nani? Na wafalme.
Na wakuu. Amen.
Huo ndio wokovu. Yaani ukiokoka kabisa, unakuta Yesu alikuwa ni mtoto mdogo miaka 12 anakaa na wazee. Huo ndio wokovu. Wanatafuta nini kwako? Kile ambacho uko nacho. Hawakufuati wewe. Ndio maana mimi kwenye mambo ya huduma, hata wewe ni mzee umetokwa na hivi. Ukija kuniambia mimi ni mtoto, tutasumbuana. Kwa sababu kilicho ndani yangu sio kitoto kuliko yeye mzee.
Amina.
Sasa kuna watu wengine kwa sababu wana hivi, anataka aongee vyote anavyotaka, si tumtii.
Amen.
Ila mimi nadhani Mungu naye pia ana hivi mahali fulani Mungu.
Yes.
Kwa hiyo uzee isiwe kigezo cha kutaka watu wafuate kila mtu anachosema. Lakini mtu apimwe kwa maisha yake. Sasa huo wokovu, kwa sababu Mungu ni mkubwa na alikuwepo tangu mwanzo, anaitwa ni mzee wa siku. Mungu akiingia ndani yako lazima upande samani.
Ena.
Nifungulie maandiko mahali fulani. Ibrania 11:32. Wokovu.
11:32.
Anasemaje? Wokovu uliwafanya wenzetu kupanda thamani sana. Wakaonekana kwamba ni watu wa maana sana. Ila mimi nashangaa.
11:32.
Sisi tumeokoka, lakini hata kwenye jamii, ila tu hata uokoke unavyojua wewe, mmoja kati ya watu ambao hawatakuja kukuheshimu kabisa ni ndugu zako.
Bariki.
Okoka unavyojua, yani anataka tu kutembea juu ya maji.
Sijui 11:32.
Kwa ndugu zako watakwambia hujaokoka. Soma baba.
11.
32.
Okay.
Na kuendelea.
Waebrania 11:32.
Anasemaje?
Some katika jina la Yesu.
Ndio.
Nami niseme nini tena?
Ndio.
Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii.
Gideoni, Baraka, Samsoni na Yefta, Daudi, Samueli. Okay.
33, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba.
Anasemaje? Katia kwanza hapo kidogo utaendelea.
Amen.
Ufunge hapo hapo kwanza. Mwandishi wa Ibrania anajaribu kusema yeye anaona kama muda wake usingelitosha. Yaani wewe fika tu mahali mpaka mtu aseme mimi muda usingenitosha huyo mtoto huyo. Ikaa naye tu hakuna tashida.
Kaa naye. Mbona dhamini wewe?
Lakini ungemwacha tu atembee tembee basi kama atakusumbua.
Atembee tembee.
Na haya wewe.
Sasa mwana. Njoo, rafiki. Rafiki.
Anasema kwamba yeye anasema wakati usingelitosha kuongea kwa habari za Gideoni, Yefta na za manabii ambao kwa imani. Unajua unapozungumza imani sio kitu tunachokiamini hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapozungumza imani, imani kabisa ya kumwamini Mungu. Watu wengine wanasemaga amini pasipo kuona. Hivi nani anaweza kuamini bila kuona? Imani inajengeka kwa kuona. Hata Mungu mwenyewe tumewahi kumuona. Utaniuliza wapi?
Mungu ukiangalia mbingu, unaangalia zinavyokaa, hakuna mwamba, lazima utajua kuna ambaye alizifanya hivyo. Hapo yaani Mungu sisi tunamuona Mungu kwa matendo yake. Unakuta kuna ajali fulani ilipitikana ngumu sana ukapona. Huyo ni Mungu umemwona tayari.
Amen.
Ukitaka kumuona kwa macho hivi vitakusumbua sana. Ndio maana wana wa Israeli walilia, Musa wewe inawezekana wewe unatudanganya. Huyo Mungu tunamtaka. Alipokuja walistahimili kweli? Jamaa sema hapana Musa, wewe ongeaga tu, tushakuelewa sana Musa. Wewe aende wewe nenda wewe tuletenge tu habari, tushamuelewa huyu Mungu. Kwa nini? Sisi hatuwezi, lakini Mungu anafanya vitu vidogo vidogo vya kutufanya sisi tumwamini. Ila imani yoyote lazima kuwepo kwanza matendo ambayo yatatufanya sisi tuamini kile kilichopo. Ndio maana kuna watu wengine yani waga tu wanajivuruga kwenye makanisa, anasema anamwamini Yesu lakini hataki kubadilika. Hivi ni nani hapa kati ya ambao wameolewa ambaye mume wake anamwambiaga anakupenda lakini akaenda na mchiti huko anaamini kwamba anapenda? Hakuna. Ila sisi tunamchiti Mungu. Kwa namna gani? Unampenda Mungu lakini unatenda yaliyo kinyume na Mungu, si unamchiti? Unachanganya mabwana ngapi? Nataka niongee nini mahali hapa? Wokovu ukupandishe thamani. Yaani tusiokoki. Nasikia msimamizi wangu anaongea jambo moja nzuri sana. Sema tuache mazoea kwenye hizi huduma. Yaani unapookoka hakikisha kuna vitu ambavyo vimeanza kubadilika ghafla. Hakikisha hata kuna mtu ambaye alikuwa anakusalimia vipi anaanza kusalimia jambo. Umeokoka bado unasalimia vipi? Ai, yaani bado taarifa za usuka wanakuletea na umeokoka eti. Angalia amevaa kiatu cha kupinda. Angalia. Na hizo taarifa bado mtu anapata ujasiri wa kuja kukwambia hata kuogopi. Hapana, mtu wa Mungu hatujaokoka. Yesu asifiwe sana. Amen.
Amina.
Wokovu, mtu anapokuja na taarifa yake, hebu akuangalie kwanza mahali fulani. Aseme je, huyu mtu anafanana na hii taarifa? Kwa sababu mtu ataogopa. Akina Yesu hawakufikiwa ovyo ovyo. Zilipangwa mbinu mpaka kuwafikia wao. Sasa mwandishi wa Ibrania anatuambia kwamba yeye hana muda. Anajaribu kuongea kwa habari ya akina Yefta, akina Gideoni, akina Samsoni na manabii akiwemo Samueli. Watu ambao kwa imani waliwashinda wafalme. Hao watu walifanyaje? Waliwashikisha wafalme adabu. Nimeshakusomea mmoja pale kwenye wafalme ambao mfalme alipokuja kumkata mkono hivi, mkono ukafanya nini? Ukakatika. Mfalme akashika adabu. Hao ndio watu ambao waliokoka zamani. Maana Mungu zamani silaha mbona alikuwa anatumia, ukienda kinyume na yeye, yeye anatumia pigo. Anakupiga unakuwa na adabu kidogo. Ndio ambacho kilimkuta Farao. Farao kiburi, huyo Mungu mimi simjui bana. Mwisho wa siku alikuja kusema mimi ni mwovu sana. Mimi ni mwovu sana. Na ninyi, wewe Musa na Mungu wako ni wenye haki. Endelea baba na kitabu.
Okay.
Kuna mambo matamu sana.
34.
Anasemaje?
Walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga.
Ndio.
Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
Ndio.
Walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni.
Ndio. Ndio.
35.
Ndio.
Wanawake walipokea wafu wao.
Katika anasema hao kwa imani walikuwa na ujasiri katika kufanya mambo mengi. Huo umeokoka mpaka mchawi unamwogopa. Na hapo umeokoka, unalishwa mpaka nyama kwenye usingizi.
Hatari sana.
Unajua tunapokuja maeneo kama haya, kuna vitu lazima tuvifanye sana kwa bidii, yakiwemo maombi. Nimefurahishwa sana na sifa na maabudu, kwa sababu mbinguni tunasikiaga wanaabudu masaa 24.
Oh yes.
Kwa hiyo sisi hapa lazima tujifunze sana kuabudu kwa muda mrefu.
Yes.
Kwa sababu ukweli tu ni kwamba ukikaribia kufika mbinguni lazima uweze kusikia harufu ya mbinguni. Sasa kuna watu hapa ambao yeye kuabudu ni dakika 2. Anakata alafu anataka kwenda mbinguni. Huko mbinguni utakwenda kumfanya Yesu aanze kukwambia tuendelee. Tuabudu sasa. Mbona umesimama tuendelee kuabudu, na wenyewe wanaabudu tu kila wakati. Kwa hiyo hao watu hawa kwa imani zao walisimama na msimamo. Wakafanya vitu vya hali ya juu zaidi.
Nena.
Na huo wokovu uliwaheshimisha sana baba zetu. Yaani zamani alikuwepo tu nabii mmoja kwenye mji, wafalme walikuwa wanashika adabu. Ila leo tunaweta hapa kuna manabii wengi hapa, hata sisi wote hapa utakuta wengi hapa ni manabii. Ila nani anakuogopa kutoka nje? Bwana Yesu sana. Zamani alikuwepo tu nabii mmoja, unasikia Yezebeli anasumbuka kiakili. Kwa nini? Kwa sababu pale yuko Elia. Yuko nani?
Elia, Yezebeli anahangaika akili, afanye nini? Ila sisi leo manabii tunawaita wanajaa humu, lakini hata kwenye familia yake hawamuogopi. Hatujasema wakuelewe, ila wakuogope. Kama mimi hawanielewagi, lakini wao wananiogopa. Na mimi sijataka wanielewe, maana hata Yesu mwenyewe alimuita na nini? Ana pepo. Kwa hiyo usitaki wako, yaani usitaki waje eti wakuamini, nataka tu wakuogope. Yaani wasikuzoee. Unakuta mtu wanakuja kuambia au mume wetu hatupendagi kuombaomba. Na ndio inakuwa hivyo. Kuna watu wengine hapa hawaombaji kwa sababu waume zao wanakataa, mama zao wanakataa, na wanajiita tumeokoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wokovu uliwapandisha watu thamani, wakawa hali ya juu zaidi. Yaani ikafika mahali mfalme kutaka kuja kupata shauri namna gani ya kuendesha nchi, anaenda kwa nabii. Ila leo mwe hata president wa kwanza kuko na akutafuta. Bwana asifiwe sana. Na hata kama asipokutafuta wewe kama mtu wa Mungu, akienda vibaya wakomoe. Kwa sababu wakipata hiyo akili ndio watajua kweli hapa yuko mtu wa Mungu. Huyu mtoto, hii ni shughuli nyingine. Wazazi mpo? Uko Marekani hapo, tafadhalini sana. Samaki ukunjwa angali mbichi. Simuitike sasa. Samaki ukunjwa angali mbichi. Kunguta fimbo, Biblia inaruhusu. Fimbo cha cha cha. Shida mnaogopa Kiingereza akipigia nani wao wana nitajielezaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tufike mahali uokovu. Wokovu twende nao mbali sana. Na kuna vitu tukiwa hapa tuvifanye kwa bidii sana, yakiwemo maombi. Unakuta mtu wakati wa kuimba anaimba na anacheza michezo sijui imetokea wapi. Ila maombi ni wa kwanza kuangalia na kwanza kuangalia wenzake. Huyu anaombaje? Anafunguaje kinywa? Wewe unafuata nini hapa? Kwa sababu Yesu tunayemjua, Yesu tunasomaga kwenye Biblia, maisha yake ilikuwa ni maombi. Na ndio maana nimesikia tuna somo nzuri sana hapa ya uzuri wa wana wa manabii kukaa pamoja na manabii. Wangekuwepo hapa ningesema. Niseme? Nini maana ya kuwa kiongozi? Kiongozi ni kile ambacho Paulo alisema kwenye Wakorintho wa kwanza 11:1 kwamba nifuateni mimi kama mimi ninavyofuata nani?
Kristo.
Mimi nadhani tungekuwa nao hapa. Hakuna asiyechoka na safari. Bwana Yesu sana. Mimi naongeaga tu. Tungekuwa nao wapi? Naongea sana kwa wazee ambao tuko nao hapa, lakini wote tungekuwa nao hapa kwa sababu wanataka wawe mfano wa kuigwa. Aliposoma kwenye Wafalme wa kwanza, kwenye Wafalme wa pili pale, unamwona Elisha alikuwa pamoja na wana manabii. Na wewe kumbuka tu pote alipozunguka walikuwa naye. Mimi hiyo story naijua vizuri sana. Yaani wito wa huyu nani huyu anaitwa Elisha alikuwa kwenye mashamba. Wafalme wa kwanza 11:11. Nani? Na Elia akapita akarusha vazi juu. Jamaa akasema mimi nakufuata. Alipomfuata akamwelekeza. Baada ya hapo jamaa akataka kunyakuliwa akamfuata. Alipotoka hapo akakutana na wana wa manabii. Akaanza kuishi nao na kuwasaidia. Hautotusaidia sisi tukae hapa kwenye mlango alafu ukae nyumbani na useme tu na utatusaidia. Huo ni utani. Mshike mtoto vizuri, naongea mambo kidogo. Huwezi ukasema mimi nakulaga sana ugali na maharage, wakati ukipangwa hapo unakataa kukula alafu unataka mimi nikule. Mimi nadhani tungekuwa wote kama ni kulala wote tungesinzilia hapa hapa. Na mwe mnatusaidia sana viongozi na wahitaji wa mikutano ya kwamba mnapowaalika watu kwa Mungu hakuna VIP, yani hakuna mtu wa thamani. Wote ni level moja. Umrago huu, mimi nadhani tuko na kina mzee Andre wanakaaga hapa. Wanakaaga hapa kwenye mirago hii. Na hata Yesu pia alienda mlimani. Mlimani Yesu na walimletea na hoteli ya kwenda kukaa. Eti Yesu wewe ni mwalimu. Hii ni jaribu nyingine. Ama mpige makofi ali. Yesu sasa. Tumesinzia ama tuko pamoja? Nataka anza kuwatembelea wote mnaosinzia. Nataka niseme nini? Unapotaka kuwa kiongozi, Yesu alifanya mambo mengi, alikuwa kwa ajili yake. Ilikuwa kwa sababu wale mitume nao waige kila alichokifanya. Mimi nadhani Yesu asingelihitaji sana kuomba, maana alitoka kwa Mungu.
Kuna mengi ambayo aliyafanya kwa kutaka tu kuwaaminisha wanafunzi kwamba yeye ndiye. Kwa sababu yeye alipokuja alijiita yeye ni njia. Njia ni mahali pa kupita, yaani mfumo wa maisha. Kwa hiyo ndo akaanza sasa mlima Mizeituni, anashuka anakwenda kuhubiri, anakwenda mahali pengine mlimani. Hayo yote alitaka wanafunzi waone, baada ya wanafunzi kuona na wenyewe wafanye kama yeye anavyofanya. Wewe hutaki kuomba na sisi hapa alafu uje utufundishe, wewe utakuwa mnafiki kwa Mungu. Kwa sababu ukweli ni kwamba sisi wanafunzi tunafuata anachofanya, kile ambacho na mwalimu anafanya, maana imani ni kuiga. Amesema vizuri mhubiri wa kwanza ambaye alianza kwamba imani ni kuiga. Kwa hiyo watu wa manabii wanataka kuiga kwa manabii, ila nabii ukoje? Hiyo ndio shughuli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapana mtu wa Mungu. Mimi sijalala kama ni siku mbili. Ila niko hapo, ukiniona macho yangu utafikiri ni hivyo hivyo. Nataka niongee nini mahali hapa? Huo wokovu tunapookoka kabisa, tuwatake wengine watufuate. Lakini watu hawatatufuata wasipoyaona mapito yetu.
Ah. Nachoka nishimongea na
Wahubiri wengi tunabaki tu na mbwembwe. Mimi nafanyaga hivi, mimi nilikuwa hivi. Ukweli ni kwamba hatuhitaji historia za zamani kwamba ulitembeaje na Mungu. Tunahitaji sasa unatembeaje na Mungu. Kwa sababu unaweza ukawa ulianza na Mungu ila kufika sasa umeshamwacha. Kwani ni wangapi walianza naye? Leo hii wakisimama tu kufundisha sadaka somo ya 10, ila sio dhambi kuvitoa.
Uta.
Usije ukasema Mungu amesema eti ni dhambi. Sio dhambi kuvitoa, ila ni kama wanadai ni deni. Nataka niongee imani yako. Kiongozi ni mfano wa kuigwa. Tumia gharama zako. Na kuna wengine mpaka nauli wanataka walipiwe. Unataka nije kwenye mkutano wewe, nauli nilipie. Kwa nini shangai ni huduma tunafanya ama ni nini? Mmepewa bure, toeni nini? Na hapa kuna watu wananichukia wanasema tutakuchongea. Nichongea, ana rekodi. Yesu sasa. Na ninaongea haya sio kwa sababu tu ya hao waliokuwepo hapa, kwa sababu akili za watu labda anaongea waliokuwa.
Amina.
Hapana, mimi naongea watu wote. Mahali popote aliyopo kiongozi lazima awe ni mfano wa kuigwa. Yaani ukiwaambia watu njooni tuombe, na wao uwepo kwenye msafara. Maisha ya manabii walifanya mambo mawili makubwa. Waliomba sana baada ya kuomba, maana zamani hiki kinachoitwa Biblia hakikuwepo. Wewe niambia Musa, haya maneno aliyatoa. Alikuwa anaenda mlimani baada ya kumaliza sana kumuita Mungu. Mungu anampa maelekezo. Ndio maana anasema Biblia ni maelekezo yasiyokuwa na majuto. Waliandika kwa sababu sisi tuweze kuwa na njia rahisi ya kujua mapito yao. Umeelewa? Sasa hawa watu walifanya nini mpaka watembee na Mungu? Ilikuwa ni vigumu sana. Sisi sasa hivi tunajipakulia tu kwenye mtandao, tunakwenda tutakuta neno kwenye Biblia tutalikuta. Ila wao ili walazimu waombe sana, na sio maombi yetu ya dakika mbili. Pia tunaomba sana tunapokuwa kwenye maombi kama haya. Mwe mnatusaidia tukiimba tukimaliza, viongozi semeni tuna dakika 30 kupanda za maombi, hakuna wa kukata. Kwa sababu wengi wetu hapa waga hatuombi hapa. Yaani hapa ni wimbo tu ukikata tunachowaia ni chini, wengine na kusinzia. Tunaitwa wanani? Waombaji, sio waimbaji. Hebu tuelewane vizuri. Sisi ni wanani?
Waombaji.
Ha?
Waimbaji, sio waombaji.
Waombaji.
Ni wanani?
Waimbaji.
Waombaji.
Kwa kauli ya mwalimu ndio nazungumzia mimi.
Nasema hivi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya nini? Hao wanaitwa wanani? Pale ambapo naonyesha mikono.
Manabii.
Wakiwa kikundi cha nani? Cha waombaji?
Mm-hmm.
Kwa sababu wanasema vijana waombaji Marekani, si vile? Sisi sio waimbaji, sisi ni waombaji. Na kama tunaimba ni kwa sababu kule kuimba kutusogeze karibu na tupate hisia za kuomba. Kwa sababu hautotoka tu huko, umetoka huko unabishana na polisi, umeshikwa na tiketi huko, alafu unakuja huko unaanza kuomba. Lazima uimbe, kaa akili kajitulize, alafu uanze kuomba. Kwa hiyo tunaimba kwa lengo moja kubwa, tutulize akili. Ndio maana msimamizi anasema kwenye hali ya hewa hii, kama usikii chochote wewe hauko hapa. Anakuambia yani tumeimba hapa, tumeimba. Kuna kitu ambacho kinatakiwa kijengeke kwenye akili yako kabla hujaingia kwenye maombi. Sasa sisi tukimaliza kuimba ni chini. Na wengine walivyo wajanja anajifanya kukaa chini hata anapuliza. Hata hapo hakuna kinachoendelea. Muulize ndugu, ni kama ulikuwa kwenye maono, tuambie. Ni siri yangu. Haya. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tufike mahali huo wokovu tutembee kama walivyotembea baba zetu. Sisi leo tunajiundia vitu vyetu tu.
Yaani tunakuja kwa sababu nina jina la zamani kwamba naweza nikaenda kama zamani. Ba mama tuko pamoja na mwanza sinzia. Ba mama leo. Na kiwembe na kijua mzuri sana. Tuangalie mapito ya zamani. Baba zetu walitembeaje? Hawa waliowafundisha manabii wenyewe walikuwaje? Walimtafuta sana Mungu. Huyu anayeitwa nani? Elia alikaa kwenye mapango. Kwenye mapango anamtafuta Mungu, yani ampateje? Soma vizuri Elia kwenye 11 ile Wafalme wa Kwanza. Msome vizuri pale. Utasikia kuna mahali alikaa kwenye pango anajificha, anamkimbia nani? Mwanamke Yezebeli. Alafu leo kuna watu wengine wanajiamini na kusema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Nani kakwambia? Eti mwanamke ni kiumbe dhaifu. Hiyo lugha mimi naichukiaga. Hata kama Petro alisema mwanamke sio dhaifu, kwa sababu kama tuko hapa mpaka leo hapa. Mimi tu ni hivyo hivyo. Sasa mwanamke sio dhaifu sana kivile. Kwa naongea kwamba wokovu sehemu ya kwanza kabisa ukupandisha thamani na utakuinua ukawe juu ya wafalme, lakini lazima utafute wokovu. Wokovu hautukuti tu tumepaki makanisani, unahubiriwa mara moja dakika 3 hizi 4 5 na unasema eti na umeokoka. Hapana. Alafu waombaji wote hakuna aliye na daftari. Haya, tuendelee. Pointi ya pili. Wokovu utakuingiza kwenye hatari kubwa sana. Tunakuwa tunahubiri njoo kwa Yesu kuna amani. Hicho ndio ambacho tunahubiri, ila mimi leo naongea kinyume kidogo. Wokovu utakuweka kwenye hatari sana. Endelea na Waebrania.
Nisome 35 pale pale.
Soma 36. Anza.
Nirudi 36.
Ndio.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Ndio. Ndio. Naam. Kata kwanza. Hawa watu wameokoka. Hawa watu wameokoka, lakini anasema walijaribiwa kwa vipigo. Nimetumia lugha moja hapa ambayo si nzuri sana kutumia, ila pia naigeuza mimi mwenyewe. Kwamba mtu aliyeokoka ila mchawi ndo hapana, ila kupigwa inaweza kupigwa, unaweza kupigwa, unaweza ukauawa na Mungu anakuona. Ukibisha muulize Stefano. Stefano ameokoka, ametetea Injili, anauawa. Na Mungu anamuona hivi. Yaani kuna wakati Mungu aliwatelekeza watu wake. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, ukiona umeokoka, kwenye kila jaribu Mungu anatokea kukusaidia wewe bado hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Narudia tena, ukiona umeokoka, kwenye kila tukio Mungu anatokea kukusaidia, haujaokoka. Anaogopa yakikukuta utamwacha. Uliza hivi kwa Ayubu alitokea? Mungu alinyamaza kwa Ayubu kuanzia 1 mpaka 39. Utasikia hapa ni majibu ya Ayubu na ndugu zake tu. Mungu hayupo, ila akasimama na imani. Kuna wengine wetu hapa, jaribu la mwaka mmoja tu. Mwana mwanao yawezekana kwa hiyo. Nitaenda mkiwembe, lakini kumbe kuna watu wengine Kiswahili. Sio mtu anasema yawezekana Mungu hayupo. Kwa nini? Jaribu la mwezi mmoja. Tatizo ni kwa sababu tu hatujaokoka vizuri. Yesu mpaka alifika mahali anataka kuacha. Anasema Mungu, ikiwezekana. Yaani ikiwezekana, ikiwezekana. Ikiwezekana Mungu, ikiwezekana. Mungu ikiwezekana haya mambo yaniepuke. Kwa nini? Alimtelekeza. Na mpaka hapo Mungu hakuwahi kumjibu, alinyamaza. Yesu akasema alipoona pia binakuwa kimya, akasema basi mapenzi yako yatimie. Kwa nini? Mungu alinyamaza. Umejaribiwa kidogo, Mungu anatokea. Umeokoka. Ai. Anasema wengine walijaribiwa, wameokoka. Ila sasa inategemeana umeokoka level gani, kwa sababu leo sasa na ambao hata hawajaokoka jambo likimpiga anasema eti amejaribiwa. Hapana, utofauti wa kujaribiwa na kupigwa upo. Wanajaribiwa watakatifu. Sasa utajiangalia tu level yako, na pia miongoni mwetu kuna wale ambao wanasema hakuna mtakatifu duniani. Kwa hiyo wewe yakikukuta ujue ni pigo wala sio jaribu. Sijui tuko pamoja?
Ndio.
Mzee, tuko pamoja?
Ndio.
Kuna watu ambao yanawakuta sio kwa sababu eti kwamba ni watakatifu, yanawakuta kwa sababu ya makosa. Sasa leo kizingizio chetu, Mungu akijaribu tu kutupiga kidogo juu, mara nyingi sana magonjwa, vitu kadha wa kadha, kanakuwa ni kafimbo ka Mungu. Mungu zamani watu walipomkosea aliwachonganisha na taifa lingine. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ndio maana ukuta mara kadhaa Israeli walipigana pigana vita sana. Lakini angalia mara kadhaa ilikuwa baada ya wao kukosa. Walipokosa baada ya kuvunja Yeriko, Akani akaiba.
Mungu akawachonganisha na nchi ya Ai, akawapiga. Walipotubu wakaenda kuipiga. Kwa Mungu mara kadhaa anaweka watu hatarini baada ya kukosea. Sasa kuna watu wachache sana kwenye Biblia ambao utawachagua walijaribiwa, akiwemo Ibrahimu, Ayubu na watu kadha wa kadha. Lakini wengine wote ndugu, ni mapigo yaliyowakuta, na walipotubu Mungu aliwasaidia. Sasa huu wokovu tufike mahali utatupeleka mbali sana, wengine tutauawa vibaya, labda tu tujifiche kwenye makanisa hapa, kwa sababu ukweli ni kwamba waliookoka hawakujificha kwenye makanisa. Waliookoka walitoka nje kwenda kuhubiri Injili. Ila sisi leo kwa sababu ni waoga sasa, Kiingereza ndo haujui, lugha nyingine haujui. Sijasema eti ni dhambi kutokujua Kiingereza, ila Mungu ukiokoka sana kabisa una uwezo kutoka nje, unatoka tu na bango mahali fulani limeandikwa tu maneno fulani na unahubiri watu. Sio kama yani vinaeleweka hivi. Kama umeokoka kabisa, baba fulani kama mzee hapo anatoka na bango fulani imeandikwa Yesu ni Mwokozi kwa Kiingereza, hata kama asiongei, amehubiri tayari. Nyie mnapenda nini? Mnapenda mpaka Kiingereza kirefu kirefu? Hapana, watu wa Mungu. Lakini sisi kwa sababu sasa ni waoga, tunajua Marekani ni hubiri hapa. Ya, siwezi. Kwa hiyo ni kazi tu ya kujifungia ndani na kumsubiri Yesu aje. Yesu amesema hivi, Baba, siombi watoe duniani, bali walinde na nani? Na yule mwovu. Kwa hiyo hapa tuko sana. Na lengo la Yesu angetamani sisi wachache tulio hapa tuwabadilishe wengine. Lakini sasa kwa kuwabadilisha wengine ndio huko anasema upande wa pili wa wokovu ni shida. Anasema wengine waliuawa na makali ya upanga. Hawa watu pamoja waliokoka waliishi kwa tabu sana. Wameokoka, wana Mungu, wana Roho Mtakatifu. Maandiko wanayajua. Na Mungu alipowatokea tu alisema hapana, niko pamoja na wewe. Kama Paulo. Paulo ametoka tu kuongea na Mungu kwenye Matendo ya Mitume kwamba Paulo, uwe na moyo hodari, mimi niko pamoja na wewe. Hayajapita hata mistari mingi. Paulo ameshikwa, amevuliwa nguo sokoni na Mungu amemwambia niko pamoja na wewe. Ndio maana hata sisi hapa kuna watu wengine mnaweza mkaanza kusema manabii labda wanatudanganya. Hapana. Anasema yuko pamoja na sisi, lakini ukweli ni kwamba kuna mahali atakuacha. Huwezi ukaendelea na Mungu kwa kutegemea atakusaidia kila wakati. Hapana. Kuna wakati atakutelekeza, ila akikutelekeza anajua ameshajenga imani yake kwa wema mwingi sana ndani yako. Ndio maana Mungu anatanguliza kwanza kutenda wema. Ndio maana ukiuliza ushuhuda huo, wengi tulikuwa ni wazinzi, wengine walikuwa na tabia nyingi chafu, ila Mungu akawaokoa. Huko kukuokoa kwake anakutaka uwe na ushuhuda, ili hata kama jaribu likikufikia uwe na neno la kumwambia shetani. Endelea na kitabu.
37.
Anasemaje? Soma haraka haraka tumalize.
37 nasema walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
Ndio. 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 Ndio.
walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, waliteswa, wakitendwa vibaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Ndio. Ishia hapo tu baba. Mwingine wakati naongea, mwingine angalia Mathayo 11 na wakati nakwenda kumaliza. Namaliza tu. Mistari yake.
Mathayo 11.
11:1 mpaka 6. Huyo anaongea kwamba kuna watu ambao waliokoka zamani, ila katika kuokoka kwao walipitia tabu nyingi sana.
11 1-6.
Anasema wengine waliuawa kwa makali ya upanga. Makali ya upanga, tutasoma makali ya upanga hapo. Wengine waliuawa kwa makali ya upanga, wameokoka. Kwa nini Mungu asitie anti upanga, yani mpanga usiingie kwenye mwili? Bwana asifiwe sana. Kwa nini Mungu asitie upanga usiingie kwenye mwili? Ila waliuawa. Usifikiri kwamba kuokoka kwamba lolote ambalo litakuja alitakupata. Kuna mengine yataingia tu. Sawa, mijicho ambayo tumeokoka huwaga tunajiamini sana. Ai, kwa Yesu kuna raha. Hakuna magonjwa, kuna magonjwa ndio maana mpaka Paulo alikuwa na mwiba. Bwana asifiwe sana. Mimi nadhani sisi hatujakuwa kuliko Paulo.
Amina.
Aliokoka, aliponya wengine, ila yeye mwenyewe mwiba wake unamkaba. Alipokwenda kuomba akajibiwa nini? Neema yangu ya kutosha. Baki na kimwiba chako, ila mimi neema yangu tu ya kutosha. Yaani wewe baki tu kwangu, niko na wewe. Hiyo tu basi. Nisome.
11:1 andiko linashuhudia.
Ndio.
Ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao.
Ndio. Sawa.
Mstari wa pili.
Anasemaje?
Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, Alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Kata kwanza.
Yesu. Okay.
Hivi mpaka Yohana aulize hili swali, alikuwa mjui Yesu?
Alikuwa anamjua.
Moja, Yohana ndiye alimbatiza Yesu.
Mm.
Mpaka aulize hivi, hii swali ya Yohana hii. Hii swali ilikuwa inahitaji msaada hii.
Alikuwa uzushi.
Ni kweli. Hii swali inahitaji msaada hii. Yohana hii hapa ni lugha ya kuhitaji msaada, yaani ni kama vile nije kwa mama hapa niseme, hivi kweli haujui kama mimi hivi nina njaa? Haujui kama mimi nina njaa kweli? Yaani lengo langu sio nataka anisaidie. Sasa Biblia inasema kwamba Yohana ndio sauti ya mtu aliyetoka nyikani huyu.
Mm.
Ametabiriwa na Isaya. Ametengeneza njia ya Bwana, yamemalizika, sasa amepata raha. Kwa sababu Yohana walikuwa wanamtii. Mpaka hata Herode, utasikia hapo mbele. Herode alikuwa anaogopa kumuua Yohana kwa sababu ya watu. Yaani walikuwa wanamwamini 100% tena hata kuliko hata Yesu. Yaani Yohana walimwamini kuliko hata Yesu. Ndio maana mpaka Herode aliogopa kunyosha mkono wake kumshika Yohana. Ameokoka huyu jamaa huyu, ameokoka. Yuko gerezani. Kwa nini Mungu asimtoe? Hivi Mungu ana upendeleo? Kuna akina Petro walitolewa gerezani. Si vile? Akina Petro kanisa liliomba wakatolewa gerezani. Na mimi siamini kwa sababu huyu jamaa ndo ambaye alitengeneza njia ya Yesu huyo. Lakini can you imagine ameshikwa anawekwa gerezani. Ukimya unakuja, nasikia Yesu anatenda miujiza kwa anatuma. Nendeni mumuulize huyu jamaa huyu ndo yeye ama tumtarajie mwingine.
Hili swali.
Mimi mara kadhaa nilikuwa najiuliza hivi huyu Yohana amemsahau Yesu? Maana Yesu alimbatiza akasema miongoni mwenu kuna mtu ambaye mimi siwezi nikafungua hata viatu vyake. Kwa anamfahamu vizuri. Akamshuhudia yeye mwenyewe, lakini wakati wa mateso hiyo lugha ya Yohana ilikuwa kwani hivi Yesu hajui kama mimi nimefungwa hapa, si aje anisaidie sasa? Huyu Yesu hivi huyu Yesu mpaka hiyo yote miujiza ambayo anafanya huku kweli ni yeye ama? Kwa sababu mimi najua angekuwa Yesu kwa jinsi nilivyompigia debe angenisaidia. Kama unafika mahali hata rafiki zako ukiingia kwenye shida wanakukataa. Uliowategemea yani unasema ile kanisa ambapo napata shida atanisaidia. Pigia simu hivi naenda state nyingine. Haya yalianza kwako, yalianza kwa Yohana. Sasa anasema nendeni mkamuulize huyo jamaa ni yeye ama tumtarajie mwingine. Akasema nini?
Akasema kwenye mstari wa 5 maandiko yanashuhudia.
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayosikia na kuyaona.
Akajibuje? Sawa. Sawa.
Sura ya 5.
Ndio.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema.
Ndio. Aha. Sawa. Sawa.
6.
Ah.
Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Amen.
Sio majibu ya Yesu. Yesu ilikuwa tu jibu moja. Au muulize kama ni yeye, asema tu ndio sio mimi ama ndio ni mimi.
Amen.
Sasa haya mengine ya vipofu anaona yamekuja.
Amen.
Yesu alianza kutambulisha kazi. Ndio maana pia napenda kuambia watu hivi. Usiwe kujiteka ni majina ya ajabu ajabu, unakuta mtu mpaka ametia kwenye Facebook yake mtumishi ulimwengu. Huo utumishi watu ndio watakuita, uacha kujiita hivyo majina. Hivi Yesu aliitwa mtumishi Yesu? Yesu aliitwa nabii Yesu? Yesu jina lake tu ilikuwa ni Yesu.
Mwalimu wa wenyewe akaongeza
Mara kadhaa aliitwa mwalimu, wengine walianza kumuita majina, lakini yeye mwenyewe alibaki tu kwa ni Yesu.
Maarabi.
Yesu ni sana.
Amen.
Ukweli ni kwamba kuna watu alivyoongea pale ndugu yangu mmoja pale alisema kuna watu tunajivika majina ambayo sio majina yetu. Mara kadhaa nimegeukia upande mmoja nigeuke na hapo. Tumishi wana tuko pamoja baba. Anasema kwamba kuna watu nimesikia matendo yao, jamani, nendeni mkamuulize ni yeye. Yohana ameokoka. Ana Roho Mtakatifu, ana Mungu, alitumwa na Mungu. Labda wengine wito wetu hatujajiamini kwamba kama ni Mungu. Lakini huyu jamaa ana uhakika na Mungu, amemdhibitisha, amekaa porini huko, anahubiri Injili. Anashuka watu wanaokoka. Anawaita watu kizazi cha nyoka. Jamaa anakaa gerezani. Yohana mpaka kichwa alikatwa.
Yes.
Wanamtoa kichwa, ana Mungu. Unajua kuna watu ambao walipigwa, Mungu akazuia, kama Paulo kuna mara kadhaa alipigwa, kijamaa kikajikunguta tu kikaendelea. Kuna Yohana mwingine, sio Yohana, Yohana mwanafunzi.
Yohana mpendwa.
Alipigwa ikashindikana. Wakamfunga kwenye kisima cha baridi. Kwenda kuangalia ni jamaa linaendelea, kumbe Bwana wao. Kwa hiyo ni jamaa lilishindikana. Ila huyu Yohana kuna siri moja. Yohana kuna neno moja ambalo Yesu aliwahi kumtamkia. Akasema, mimi nikitaka huyu hapa asife, Wewe yakupasa ya kuhusu nini? Wewe unifuate. Hilo neno hilo ambalo Yesu alitamka lilitumika kazi sana kwa Yohana. Yohana yeye mwenyewe ndo aligive up. Alikufa amekuwa mzee sana. Ila wengine wote toa Yohana, yaani miongoni mwa mitume wote wanaowajua wewe, mtoe tu Yohana. Wengine wote wameteswa sana. Ila walikuwa wameokoka. Mungu alikuwa yuko shambani. Pande mbili za wokovu. Tumezoea sana upande mmoja. Ndio maana tukipelekwa kwenye upande wa shida tunamwachaga Mungu sana. Kwa sababu tumezoea upande mmoja. Maandiko yanasema, Paulo akasema, nimezoezwa kushiba na kuona nini? Njaa. Pande mbili hizo. Leo mchungaji anakimbiwa na waumini kanisani. Anaona eti ni kitu ambacho sijui ni jaribu. Wewe komaa tu, achana nayo kitu hiyo. Nataka niongee nini mahali hapa? Uokovu ni kweli utakuinua sana. Utakuinua, utakupandisha juu pamoja na falme. Ila utafika mahali utakudharaulisha sana. Kuna watu walitolewa mpaka nguo wana Mungu. Mpaka unajua sisi bado hatujaokoka. Niongee mpaka neno gumu zaidi. Sisi hatujaokoka. Kwa nini hatujaokoka? Isaya aliambiwa atembee uchi. Nani anamdharau Isaya mpaka leo?
Amina.
Anamdharau Isaya pandisha mkono juu. Haya, mmoja atembee hapa tu. Nataka niongee kwamba baba zetu, hata Yesu mwenyewe alikufa kwa nguo za aibu. Nani anamdharau? Yesu mwanadamu ni mkubwa kuliko nguo. Mwanadamu kabisa. Baba zetu walichokitafuta sana, walimtafuta sana Mungu. Walimtafuta sana Mungu na wazijue sana njia zake. Sisi shida tuna shida moja. Tunamtafuta Mungu kwa kuyataka matendo ya Mungu atutendee, wala sio sisi tutende nini kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Na hayo ni matatizo sana. Kuna watu wanakuja kanisani baada ya kuota ndoto alikula msumari kusingizi. Kwa anakuja nabii amsaidie kuchomoa ule msumari. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
Nasikia Nashville alikuwepo asubuhi pale. Yaani unakuta watu mnajitahidi kabisa. Kwa nabii mnakimbilia. Mimi nataka nikwambie uponyaji wako uko ndani yako au ndani ya nabii. Yesu aliambia kwa imani. Imani ya nani? Imani yako. Kwa imani simama uende. Sio imani ya Yesu, ni imani yako. Wewe mwenyewe una kiburi cha kuwadharau watu ulionao huko, alafu unataka nabii atoke Tanzania aje akuombee upone. Ni kweli utapona kwa muda mchache, akirudi utaendelea tena kuugua kwa sababu hauna adabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani huwezi, soma kitabu cha mwisho. Huwezi, yani ukawa na kiburi kuwadharau watumishi ulionao. Hiki ni kitu kinanishangaza sana. Hata wengine miongoni mwa waombaji, Nashville ndio ambako kunajaa waombaji wengi. Nashangaa Nashville wanakaribisha. Yaani mimi nilipoona tu ile clip ya yule jamaa, nasema huyu
Tapeli.
hamna mtu wa Mungu. Unajua Marekani? Marekani hapa kwanza kuwepo hapo Marekani kwanza ni muujiza. Ivano Marekani wale muujiza. Hapa sisi tunachokitaka sana ni wokovu. Ni watu, ni rahisi sana kuokoka Afrika, sio rahisi kuokoka hapa Marekani. Na wengi tuliopo hapa Marekani wengi hawaokoki. Ndio maana utaangalia asilimia kubwa ipigwe hesabu ya Wakristo waliookoka na kumaanisha hapa Marekani. Asilimia 2 haifiki. Hapa Marekani ipigwe hesabu. Kwa nini? Mazingira yote ya Marekani yanaturuhusu sisi kufanya uovu. Ukitembea barabarani unachoona ni uovu, ukienda kazini unakutana na Vingereza uovu, ukienda popote uovu. Kwa hiyo hata sisi tukiwa mahali hapa ni neema kubwa.
Amen.
Ila sasa tunafika mahali tunawaita wahubiri waje, sio tutabiri. Hapa magari sisi tunayapata kimuujiza hapa sisi. Sisi tunayo tu magari mengi yanapaki nje. Uliombewa? Sisi tuliombewa? Magari haya tuliombewa? Mimi nadhani tunao tulifanya kazi, na kanuni ya kupata sio tubandikiwe mkono. Kanuni ya kupata anasema fanya kazi uwe na matumizi mazuri ya pesa. Soma kwa Zaburi 103 mstari wa 7. Nataka niseme nini?
Zaburi
103 mstari wa 7. Nataka niseme nini? Fika mahali uokovu, yaani ufikirie ufanye vitu kwa kujitegemea sana. Ili itafika wakati hata mchungaji wako ataukataa. Atakwambia huyu achana naye. Lakini sasa kama hauna wokovu ndani yako utaendelea na nini? Yaani utakuta ndio umefia hapo hapo. Unabaki tu unasema ule naye alikuwa anapiga kayamba, ule alikuwa anaimbisha, ule alikuwa hivi. Basi ndio umepotea hivi. Soma jamaa tumalize.
tunasoma wimbo wa Daudi 103 sura yake ni ya 7.
7.
Biblia inasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Ndio. Sawa. Ishia hapo.
Amen.
Musa alipewa nini? Njia. Ona Israeli matendo. Hivi kati ya aliyepewa njia na aliyeonyeshwa matendo mazuri ya Mungu, nani atakayefika mbinguni vizuri?
Alionyeshwa njia.
Watu wa Mungu, shughuli ni moja. Baba zetu walikuwa, yani walikuwepo ambao walikaa kwenye mapango. Unajua mapango, vimashimo fulani vya kwenye milima ndio walikuwa wanajificha humo ndani. Wakatetea imani. Yohana alikula nzige na asali. Kuna watu walisali kwenye matundu. Nyie mnasali hapa, bado mna kelele hapa kwenye mataa haya. Wewe jiulize, kwenye pango alitoa taa wapi wakati wa usiku? Kuna watu wanaabudu Mungu kwa shida sana wakatetea imani. Sisi mpaka na tumagari tuzuri unatembea bado una masababu kwa ajili ya Mungu. Ya. Wokovu bado sana. Yaani upande wa pili kuna watu waliteseka sana, ila wewe unalaa, unatoka mizuri mahali fulani na kagari tu ni mguu fulani kwenye eneo. Nicho wewe unashika breki, polisi yuko mbele unashika. Unaendelea na wokovu, unaendelea na wokovu kwa raha na starehe kama hiyo. Bado una masababu. Ah, hapana. Hapana. Ila tukiokoka sana. Hivi jiulize kwa nini vitu ambavyo vilitokea kwa baba zetu havitokee kwetu. Akina Filipo walikuwa wananyanyuliwa. Roho Mtakatifu anamnyakua Filipo, anamtoa hapa akampeleka mahali pengine. Huyo ni Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 8 ndio anasema hivyo. Roho akamnyakua Filipo. Filipo toka hapa anakupeleka hapa. Yaani sisi tusingelitumia hata usafiri. Yaani hapa mimi hata mimi bado sijaokoka sana. Ila nikiokoka sana. Naona kwenye mkutano, haya napotea. Jitokeza najikuta nishakuwa hapo. Huo ni wokovu, si ni Mungu? Kwani kama mashetani wanapotea wanafika huku, sisi kwani tusifanye?
Amina.
Na kwa kujua ni kwamba yote anayofanya shetani anaiga kutoka kwa Mungu.
Amen.
Baba zetu hayo mambo waliyafanya hayo. Yesu baada ya kufufuka alifika tu mahali anaingia kwenye nyumba. Asema amani iwe kwenu. Nani kamfungulia mlango hatujui. Yesu asifiwe sana. Nani kamfungulia Yesu mlango? Hayupo. Nini? Level ya juu ya utakatifu. Sisi tumeokoka wokovu wa watoto. Yaani wakujua tu wokovu ni kuingia kanisani kusoma Biblia na kuomba tukaishia hapo. Ila wokovu ulitutaka tuwe kama Mungu. Huu wokovu tukiendelea nao sana, hata sio kukosa kuwa mtume na nabii. Hiyo ni sehemu ya kitoto sana hiyo. Kwani Mungu ni nabii? Yeye anasema alifanya mtu kwa sura na kwa mfano wake. Nabii, nashangaa mimi ndio maana mimi usinitishe na jina lolote. Yaani jite ndio jina gani wanataka kile cheo kikubwa kabisa mpaka leo wanapaka vimajio vingine wamepana pana, sijui doctor, sijui nani, sijui na. Kuna vimajina vingine unaangalia tu hiki nacho kimetoka wapi? Lakini wanataka tu pete kutoka kwa wanadamu. Ukweli ni kwamba Mungu alitutaka tukiokoka sana tusiitwe madokta. Kuna baba zetu waliitwa hawa wanafanana ni miungu hawa. Paulo kuna mahali walihubiri kwenye Matendo ya Mitume 14 wakaitwa hawa ni miungu. Musa aliitwa Mungu mbele ya Farao. Huwa anaitwa nani? Kwa nini hao watu waliokoka level ya juu? Yaani walimtafuta Mungu, walimtafuta Mungu, walipomtafuta Mungu akaja akakaa ndani yao. Mungu akikaa ndani yako unaanza kutembea kama mtoto wa kifalme. Kwa maana kuna jibu alitoa pale, aliuliza swali eti Biblia inasema sisi wote ni ukuhani wa kifalme.
Watu wa miliki ya Mungu.
Yaani sisi wote tukiokoka kabisa. Hilo andiko limeanza wote waaminio. Yaani ukiamini umeingia kwenye ule mstari kwanza wa Mungu.
Amen.
Anaanza kwanza kukutendea wema fulani. Ukiendelea vizuri anaingiza jaribu. Akiingiza jaribu akiona umevuka hapo, umekuwa Mungu. Umekuwa Mungu ila sisi umeitwa mchungaji ulimwengu, hapo umeridhika. Kinachotuua wengi unajua ni nini?
Majina.
Kuridhika. Kwa sababu mtu akiridhika hana muda wa kutafuta tena kingine. Lakini sisi baba zetu hawakuridhika. Ilifika kila wakati wanatamani wamjue Mungu zaidi. Hivi hujawahi kujiuliza miaka mingapi wanaabudu mbinguni hawajawahi kuchoka? Hawajawahi kusema ah, huyu Mungu haiwezekani ni yule yule. Unajua wanafanya nini? Wakinama hivyo wakiinuka wanakuta Mungu ashabadilika. Yaani wanainama hivi wanainuka wanakuta kinakuwa kitu kingine. Tena wanajaribu kujivuruga, wanasifu, wanasifu. Wanainama wanainuka kinakuwa kitu kingine. Mungu ni mpya kila siku. Mungu alitutaka tusirizike, tuwe hivyo.
Amen.
Ila sisi tunaenda mbali sana.
Aisee.
Saa ngapi?
Baba wewe unauliza sasa nini baba? Bado saa 7.
Wewe jamaa unafuata sana.
Bado saa 7.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka nimalize kusema kwamba kuna mtu hapa anaangalia na jicho la usingizi. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen. Amen.
Amina.
Hapo kunyuma anaangalia na ile jicho la hapa. Unajua jicho la ng'ombe kama anataka fanyana hivi. Bwana Yesu sana.
Amen.
Nataka niongee kwamba tuokoke na pia usijidharau kwamba mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Kuna wanawake pia ambao waliheshimiwa. Akina Debora wapo kwenye Biblia tunawaona. Walikuwa wasimamizi wa watu. Ila nyie shida mnakuta mnajidharau. Ushawapiga kale papo mahali fulani ndio tayari mmekaa hapo mmeridhika. Ila uokovu tupeleke mbali sana. Una pande mbili ni kweli. Kuna mahali Mungu atakuinua sana. Ila Mungu akikutendea wema wowote. Kama mimi si mnaona kikono changu hakina hata sura nzuri. Si mnakiona? Mimi hapa nitishe chochote nakwambia mimi kama nikufa nishawahi kuishi nje ya dunia karibia siku 3. Kwa hiyo nitishi kwa kuniua. Ila zamani ningekuwa sijapitia haya ningekuwa naogopa sana. Nasema kufa. Achana nayo kitu. Lakini nilifanya ajali mbaya sana watu wa Mungu. Fanya ajali mbaya sana ambayo mimi ningekuwa sipo, ningepotea 2019 mwezi wa 4 tarehe 27. Ningepotea hapo tu. Lakini Mungu akanishika. Ila kwa nini? Hajanishika kwa sababu mimi ni mwema, nilikuwa mwovu sana. Kwanza wakati wanafanya ajali nilikuwa toka kuzini. Nimepata hiyo ajali ameniponya. Ananijengea ushuhuda. Ndio maana ukisoma maandiko mengi, wengi waliokwenda na wakota Yesu. Kuna vitu, yaani kuna mahali ambapo waliwakuta wanafanya. Kuna kina Petro, kuna wengine walikutwa wanavua samaki, akamwambia njoni, njoni twende, acheni hayo, mtakuwa wavuvi wa watu. Njoni. Sisi wote hapa najua nikianza pale kufika pale, utakuta kuna ushuhuda.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama tugandishe masaa. Waligandisha kina Joshua. Asema jua, simama. Hao watu waliokoka, nyinyi watu, hebu tufike mahali tusisome maandiko ya watoto, tusome maandiko ya wakubwa.
Mm.
Wewe jiulize huyu Joshua alikuwaje na Mungu mpaka aseme jua anakuamuru simama. Jua likasimama. Kimusa na chenyewe kinajiamini bahari. Haya, tukatie njia hapa. Hao watu waliokokaje mpaka bahari zinawatii? Bahari ambayo unajua yani hapa hivi ningekuwa nimeokoka vizuri ningeambia wewe ama nenda hapa.
Mm. Na ingetoka.
Hao ndio watu waliokoka vizuri. Si Yesu naye akapita tu mahali.
Hujaokoka baba.
Pita mahali Yesu. Akaona mti uko vizuri hauna matunda. Sema, wewe mti nakulaani. Mpaka mti unamsikia. Mti ukakauka kuanzia hapo. Huu mti ulimsikiaje Yesu? Hiyo lengo ya wokovu ndo Yesu akasema kwamba yeyote aniaminie mambo ninayoyatenda mimi atatenda hayo hayo, naam hata zaidi hayo.
Mm.
Yes.
Amina.
Amen.
Sisi bado tuko chini sana watu wa Mungu. Mpaka wengine hapa tuko chini ya wachungaji, wachungaji wanatudharau. Ila tumeokoka. Samahani baba zetu wachungaji, kama mpo hapa na kama mtanisikia kwenye mtandao basi sawa.
Uko vizuri mwalimu.
Lakini nataka niseme kwamba kipimo cha mtu aliyeokoka mpime tu kwa mambo mawili makubwa. Mambo mangapi? Kanisa limejengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Mitume na manabii walienda vyuoni. Na maanisha masomo haya waende wapate cheti.
Hakuna,
Walikwenda?
hakuna masomo ya karama.
Mtu amevunja pale. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amin.
Baba zetu, Biblia inaambia kwamba kanisa lilijengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Hawa watu walikuwa na mawili tu. La kwanza mlimani sana, la pili kusoma neno. Hayo tu. Hayo ndio yalikuwa maisha yao. Bwana sasa. Hayo tu ndio yalikuwa maisha yao. Yaani wewe watafute kwingine kote hautawapata. Ndio maana aende mtu chuo aitwe dokta. Kuna mchungaji fulani yuko hapo Marekani anasomea hapa. Niliwahi kuongea na siku kadhaa, akanieleza teolojia. Yeah. Wana maelezo. Akaniambia kwa kweli nikataka tu kuamini. Ila nikarudi kwenye maandiko nikasema mbona mimi nikichunguza chunguza naona kuna mtu fulani alisomea hizi elimu akazifananisha kuwa kama mavi. Paulo alizisoma hizi Paulo. Akasema hivi vitu baada ya kuokoka mimi nahesabu mambo yote kwa kama mavi, achana nayo, naendana na Yesu. Sasa akafika mahali akanianza nikasema hapana, hii sio shughuli. Ndio maana mtu aende akasome, aitwe dokta, kaa kwenye maombi, soma neno. Aje atakuogopa. Tunapambana na wengi wanakujaga na maandiko mengi mengi sana. Lakini hakuna wokovu utupandishe thamani. Wokovu usikuache hapo hapo. Ukuache tu piga ngoma. Wokovu.
Niko chini sana.
Wokovu kuache hapo.
Mm.
Chini ya kiwango.
Hapana kwa Mungu. Kwa Mungu alitaka tuokoke, baada ya kuokoka tuokoe wengine. Usifikiri kwamba Yesu tena atakuja mbinguni. Eti aje hapa aanze tena kazi yake.
Mm-mm.
Ashapigwa mara moja na mara ya kwanza alitaka Alitaka aachane nayo, na ndio maana anaanza kulia, baba, baba naomba. Baba na Yesu, yani mimi nataka nikwambie Yesu zingeendelea zingine siku mbili Mungu asijibu. Angefanya hivi. Sema mimi haya mambo tutayajaribu tena wakati mwingine. Kwa hiyo anataka kama alivyotusaidia sisi na sisi pia tuwasaidie wengine. Kama alivyotusaidia sisi. Umefika hapa leo kwa neema ya Mungu. Na wewe waeleze mambo hayo hayo ambayo Mungu amekutendea. Huo ndio wokovu. Huwezi ukasema umeokoka alafu umebaki kanisani unangoja Yesu akuchukue uende mbinguni. Mungu anakuokoa ili na wewe uende uwahubiri wengine. Ndio maana mitume baada ya kuokolewa, kwa sababu Yesu kama angekuwa na nia ya kuwapandisha watu ambao wanaamini, mitume wangepanda.
Amen.
Kwa sababu baada ya mitume kuamini, aliwaambia ngojeni hapo, mimi nakwenda. Alipokwenda alirudi. Yesu kisha alipanda akasema anaenda kuwaandalia, alirudi. Mpaka jamaa walikufa, walihubiri Injili. Wanaanza kumuuliza Bwana, wakati gani utakuja? Sema achana nayo kitu hiyo. Nyie nendeni huko mkawange tu mashahidi. Kwa hiyo aliwatrain na kuwafundisha, akataka waende wafundishe wengine.
Amen.
Walokole wa leo tumepigwa na shetani eneo moja, hatutaki kuhubiri wengine. Yaani tunapookoka tumeridhika. Huo ni ubinafsi. Kwa sababu kuna mtu fulani wa kidunia aliwahi kuimba anachokipata anafanya nini, anagawanya na wenzake. Kale ambapo unakapata hapo kwenye wokovu, jaribu hata ukashare mahali fulani. Wokovu unafanya nini? Na pande zote zikifika yote ya kukute. Kwa sababu kuna watu wengine wakiinuliwa sana anaanza kupanda pia kiburi. Kuna watu wengine wakipigwa sana pia wanaacha wokovu. Yote ya kukute, baki na wokovu. Sema kama nikufa niko tayari kama Stefano. Kama nikufa niko tayari, ila nitabaki na Mungu. Kama ni kuinuliwa sana, haya haina shida. Nitakuwa vizuri, maana hata kina Musa na wenyewe walikuwa matajiri. Na Mungu awabariki. Amen.